Nasema Mike wacha afike, ni hapa tunafungia. Sasa nimekuja. Ni hapo. Hapo hapo junction hiyo tunaanza biashara tunasema.
Haya, kumutambo, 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 umaskini, njaa.
Amekwisha wasili. Tunatembea. Na tuko na wazee. Na tuko na
Hii Kakamega ndio headquarter ya Mluhya, si ndio?
Na Wajackoyah Matuba tumefika kwa hapa, tunasema tawe tawe.
Jamii ya Mluhya ndio namba moja kwa idadi ya watu, lakini ukiangalia kwa serikali hatupo huko. Wamechagua watu wawili, wameweka kule mbele, ati wakishiba Mluhya ameshiba. Nyinyi mnakubali hiyo maneno kweli? Mimi watu wangu nimejitolea kwa kauli moja, vile mwana wa Mungu Yesu Kristo alijitolea mara moja, akaja akafa ili watu wake waokoke, si ndio? Mimi niko kule mbele na mimi sitawacha mpaka ile siku Mluhya atatoka kwa matatizo. Haiwezi kuwa kwamba jamii ambayo watu wamesoma, hata ukienda kwa serikali hakuna kazi. Wakiajiri polisi, wengine wanabebwa na malori, nyinyi mnabebwa na bodaboda. Hii maneno nakubali kweli? Wameua Nzoia, wameua Mumias na hawataki tuongee. Hata wanataka tunyamaze tu. Katiba ya Kenya inakubali watu kuongea, na mimi sitaogopa kwa sababu nalindwa na katiba. Sasa mimi ni komando, mimi ni jenerali.
Tukimwona gavana akinyanyaswa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, na hawa wamesema ati wanaenda kuprobe kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa. Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezea, semeni he. Trans Nzoia sio mahali ya kucheza, semeni he. Busia sio mahali ya kucheza, semeni he. Na wakati Mluhya yeyote ambaye ako Kenya hii mahali alipo asichezee, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wapangie huko, mnasikia?
Mutakubali maneno kweli? Watu wakikuja hapa Kakamega mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani? Hatutafuata ndume za watu wengine. Wamama Waluhya pia wamezaa wanaume, ama namna gani? Alafu tuongee na wanaume wengine, tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tutaongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate. Mluhya 2027 lazima anaokoka, ama namna gani wazee? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Hatutaki madharau tena.